Hebu anza, ulikuwa unaanzaje? Ulikuwa unatoa mkono kwa mrefu.
Kilikuwa na sindano na kutoboa, kisha nanyonya damu, nachukua kikombe cha uchawi wa kijiji nakinga damu, alafu nawabebe.
Ehe.
Ndipo mtu unasikia anaumwa na kensa anakufa au magonjwa yoyote, kumbe ni sisi.
Eh. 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 Na ulisema mlimnywa mdogo wako.
Ndio, hata hivyo nilikuwa ninabadilishwa maumbile, naenda kuwaingilia wanawake za watu
Eh. Unakuwa na maumbile gani?
ya kiume,
Kweli? Kweli? Unakuwaje? Unakuwa mwanaume.
nakuwa mwanaume.
Unawaingilia wakiwa wamelala. Unajisikiaje?
Ukiwaingilia madhara yake nini?
Wanafanyaje ukiwaingilia wanakuwaje?
Ndipo mtu anapoachana na mume wake au mke wake.
Kwa
Umeshafanya kwa wangapi?
wewe ni mtu sasa au sio mtu?
Ni mtu, msiniogope, nimerudi kuwa mtu.
Lakini umekuwaje? Umerudi kuwa mtu. Ulikuwa umesema ulikuwa na kucha zilikuwa ndefu.
Alikuja ilikuwa refu na sindano,
Sasa imeenda wapi sasa hivi?
sijui nimeacha huko huko, sababu ile sindano inawakawaka, inawakawaka.
Inafanyaje? Alafu ukitoboa inakuwaje?
Nikikutoboa weke utaona kuwa nimekutoboa.
Alafu huwezi kuona ukiwa umetobolewa. Unashangaa damu inaisha.
Shangaa kansa, kansa ya ngozi, kansa ya
Au unapooza.
Unapooza
Sasa umetokaje huko?
kule sijui.
Nani aliyekufundisha hayo yote?
Ni babu mmoja Hamisi, mwingine anaitwa Idi,
Anaitwa nani? Hamisi. Wewe ulikuwa Muislamu na sasa hivi ni Muislamu.
lakini nataka niokoke.
Unataka uokoke.
Ndio Bwana Yesu, nakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Hebu sema sasa hivi, Bwana Yesu, nakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Yesu, ulikufa ukazikwa, siku ya tatu ukafufuka.
Yesu, ulikufa ukazikwa, siku ya tatu ukafufuka.
Karibu Yesu ndani ya moyo wangu kuanzia leo.
Karibu Yesu ndani ya moyo
Amen. Nakupenda Yesu.
nakupenda.
Kwa hiyo ulianza ukiwa na miaka mingapi kunywa damu za watu?
Miaka 8 nilikuwa kule Kenya nasoma Kenya, kule Kenya nilikuwa naishi
Miaka 8. Ulikuwa Kenya. Wapi? Sehemu gani? Ukaanzaje?
nikiwa darasa la 8.
Ehe.
Usiku nimelala,
Ehe.
wakaja watu wengi wakaniambia unatakiwa kijijini mara moja.
Ehe. Ehe.
Ndipo nikawaambia nitakuja mchana saa 6.
Ehe. Ehe.
Sasa kwenda kula, mimi niliwaona wasichana watatu
Ehe. Ehe.
wako uchi, wamekuja kunichukua, walinishika mikono na kunifunga macho, nikajikuta nimetokea kijijini maji ya Chome.
Ehe. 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 Kijiji cha wapi? Maji ya Chome. Ehe.
Ndipo nikawakuta wachawi wa kijiji
Ehe.
walikuwa wengi.
Ehe.
Ndipo nikaambiwa eti kama hutaki uchawi unaolewa kwa lazima na mjomba wako.
Mhm. Mhm.
Ndipo nikakataa,
Mhm.
nikatumwa nikamwachanishe baba na mama.
Mhm.
Ndipo nikamwachanishe baba na mama.
Baba na mama washaachana.
Ndio, baba yuko Dar, yuko Makanya.
Baba yuko wapi? Mama Makanya.
Ndio,
Makanya hapo. Kwa hiyo wewe unakaa Makanya sasa hivi.
ndio, ndio,
Mama, una namba ya simu ya mama?
nayo Yule msichana
Yuko wapi yule msichana yule?
dadake anayo.
Anao dada yake. Sasa unajua namna ya kurudi nyumbani? Eh? Unajua namna ya kurudi nyumbani? Unajua? Basi sasa wewe umeshaokoka sasa hivi, sawa? Yesu ameshakusamehe kunywa damu za watu, hutakunywa tena, utakuwa unakunywa damu ya Yesu. Wewe ni Mkristo sasa hivi, usirudi kwenye Uislamu tena.
Haya,
Heri kufa kuliko kuwa Muislamu, umeelewa?
ndiyo na ukata Uislamu.
Hebu sema na ukataa Uislamu. Kuanzia leo sitakuwa Muislamu maisha yangu yote kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo sitakuwa Muislamu maisha yangu yote kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo mimi ni mtoto wa Yesu.
Kuanzia leo mimi ni mtoto wa Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Basi nyamaza, sawa. Nyamaza, sawa. Sawa.